Kwa nini imekuwa Eid al-Adha? Kwa nini imekuwa ni Eid ya kuchinja? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'ani tukufu katika sura fupi kuliko sura zote, ametuamrisha, ametulazimisha tuweze kuyafanya haya yafuatayo pale aliposema inna a'tainaka al-kauthar, we Muhammad, tumekupa mto wa Kauthar. Na mto huo haupo hapa duniani, mito katika mito ya peponi unaitwa Kauthar. Kwa kuwa mtume amepewa mto unaitwa Kauthar, na wale watakaomfuata mtume watakwenda kupewa mto wa Kauthar ambao uko peponi. Allah tujalie katika hao. Lakini fasalli lirabbika, wewe Muhammad swali kwa ajili ya Mola wako, simamisha sala kwa ajili ya Mola wako. Na sisi tunaambiwa kwa sababu ni wafuasi wa Muhammad, nasi pia tusimamishe sala kwa ajili ya Mola wetu. Lakini sio hilo tu, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kaambiwa Nabii Muhammad, nasi tunaambiwa tuchinje, na siku ya kuchinja ni leo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ilikuwa ni mtihani mzito baina ya Ibrahim na mtoto wake siku ya leo. Allah anamtahini baba, Allah anamtahini mtoto. Ndipo pale iliposoma kwenye Qur'ani, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabii Ibrahim anaoteshwa mara ya kwanza, wa ru'yatul anbiya sidqun, ndoto za manabii ni kweli, hawaoti porojo tunazoziota sisi, hawaoti alimradi tu wameota. Nabii Ibrahim ameota anamchinja mwanaye. Siku ya masiku inafika, wametoka Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail, wakafika huyo kwenye sa'i, matembezi yao ya mbali. Baba akamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota kwenye mimi nimeota usingizini kwamba nakuchinja. Fanzur madha tara, hebu nitazame hili mwanangu limekaaje. Siku ya kwanza nimeota hivyo, siku ya pili nimeota nami nakupenda. Famadha qala Ismail, Ismail alisemaje? Ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, tekeleza ulioamrishwa. Satajiduni insha Allahu mina sabirin, utanikuta mimi nikikusubiri wakati wewe unanichinja mimi navuta subira. Historia imeandikwa hivyo na itaendelea kusomwa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka siku Allah atakapoirithi dunia. Ndugu zangu katika imani, at-tadhhiya leo ndio itakuwa maudhui yangu ya leo. Nabii Ibrahim amejitoa, amesacrifice kuweza kutekeleza amri ya Allah kwa kumchinja mwanaye. Nabii Ismail amesacrifice kumtii Allah ili achinjwe. Lakini wote wawili hao, mmoja anatekeleza amri ya Allah na mmoja anatekeleza pia amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea bishara njema. Baba na mtoto wanapelekana, wamefika sehemu Nabii Ismail amelazwa kwa ajili ya kuchinjwa, mbingu zinapasuka, anashuka Jibril na ujumbe mahsusi, anamwambia ya Ibrahim, qad saddaqta ruya, we Ibrahim, wewe kwa kweli ndoto yako imekuwa ya kweli na umeisadikisha, na wewe kwa hili ulilolifanya Basi tena Ismail usimchinje. Fafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia. Ndio inaitwa yaumul fida, ni siku ya kutoa fidia. Nabii Ibrahim badala ya kumchinja mwanae Ismail, Allah akawaletea fidia. Tadhhiyatun nafsi wa tadhhiyatul waladi wa tadhhiyatul mal. Ndugu zangu, hiyo inaitwa tadhhiya. Maana yake sisi ujumbe ulioko hapo, tuwe tayari kwa ajili ya Allah. Hata ukiambiwa sasa tunakupa mtihani mzito namna gani, na huwezi ukazidi mtihani wa kumchinja mwanaye. Mitihani yetu ni midogo sana, mitihani tuliopewa ni midogo sana, ni baridi tu ya alfajiri, upambane nayo, baridi tu ya alfajiri, hujaambiwa umchinje mtoto. Lakini pamoja na hayo, inawezekana baridi ya alfajiri ikawa ngumu, mtu akalala mpaka saa 2 asubuhi hajaamka kwa sababu tu ya baridi, hajaambiwa amchinje mwanaye. Ayuha alahiba, hivi tutaweza kuzitolea nafsi zetu, kujitoa kwa ajili ya Allah? Hivi tunaweza tukatoa muda wetu kwa ajili ya Allah? Hivi tunaweza tukatoa mali zetu kwa ajili ya Allah? Hivi tunaweza tukaacha shughuli zetu kwa muda kwa ajili ya Allah? Hii inaitwa tadhhiya. Fata'alu ma'i ila baiti rasulillah, hebu njoeni pamoja tukagonge mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone alivyokuwa anajitolea tadhhiya, anafanya jambo pasi na kulipwa, lakini ameacha athari kubwa ambayo sisi leo tunaiga. Na Allah amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaenda kwake, tunamuona huyu Mtume ndio yule ambaye Makuraishi wakimpiga vita mpaka wakafungwa jela miaka 3, Shi'ib Abi Talib, wamezuiwa ndani ya hilo bonde, hakuna kuuza wala hakuna kuuziwa, hakuna kuoa Mtume na masahaba zake, wala wao hawaruhusiwi kuozesha. Miaka 3 tadhhiya, walijitoa, hawakulalamika, hawakukufuru, walisimama katika msimamo mpaka leo tunawataja na wameacha athari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala atumithilishe mfano wao. Tuende kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukawaone wakeze Mtume jinsi walivyokuwa wamejitoa, wamejitupa kwa ajili ya Allah kwa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni baba wa watoto wao, ni mume. Hakuna mke wa Mtume hata mmoja aliosema kwamba sasa ya Rasulullah, ni maisha gani haya? Wewe ni mtume lakini bado sisi tunaishi kwenye dhiki. Muombe Allah ashushe neema nasi tuonekane wake wa vibosile, mambo yetu yawe safi. Wallah, kama kuna watu waliishi maisha magumu ni wakeze Mtume, lakini walikuwa na subira, tadhhiya, walijitoa kwa ajili ya Allah. Bi Aisha anasimulia radhiallahu anha, anasema mwezi unaandama, nyumbani hapajaokokwa moto kwa Mtume. Mwezi unakwenda mpaka unakuwa unazama, unaandama tena mara ya pili, hapajakokwa moto nyumbani kwa Mtume. Anasubiri mwezi unakwenda mpaka unakomaa, unazama, unachomoza tena, hapajakokwa moto nyumbani kwa Mtume. Mpaka masahaba wanauliza, ya Rasulullah, sasa unakula nini? Anasema naishi bila aswadaini, naishi kwa vyeusi viwili, tende na maji, hakuna cha kupika. Pamoja na dhiki yote, hakuna mke wa Mtume aliyothubutu kuinua ulimi wake kwa kumwambia ya Rasulullah, taliqni, nipe talaka yangu, kwa maisha haya siwezi. Wote walistiki, walijitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wake zetu tulionao zama hizi nao waige wake za Mtume, wale ni mama zetu. Basi siku mbili tu hapajaliwa ubwabwa, tayari mtu anadai talaka. Siku mbili tu hapajaliwa mishkaki, tayari mtu anadai talaka. Siku mbili tu mtu hajatolewa out, tayari anadai talaka. Siku kuu kama ya leo watoto hawajaenda kufanyia shopping, tayari anadai talaka. Aina antunna, uko wapi mfano wenu kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allahu akbar, Allahu akbar. Ikiwa dini yetu imetuweka uniform namna hii, kilichofanyika na Mtume na wake zake, nasi pia inatakiwa tuige na tuwe na subira. Fatuba limraa, hongera kwa mwanamke ambaye swamat shaharaha, amefunga mwezi wake, wasallat khamsaha, akafunga akaswali sala zake tano, wa ataat ba'laha, akamtii mume wake, wasatarat aurataha, akajisitiri mwili wake. Fatuba lahunna, hongera yao. Wa aina hunna, wako wapi katika zama hizi? Almar'a umirat bilhijab faqalat, mwanamke ameamrishwa ajisitiri mwili wake kwa kuvaa hijab, akasema alhamdulillah bihadhihi ni'ma, namshukuru Allah kwa neema hii. Ni wake zetu wangapi wanatembea wakiwa wamevaa visuruali, wakiwa wamevaa vitopu, wamevaa visketi, wamevaa vitaulo, wanatembea barabarani. Wako wapi mfano wao na mfano wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumba zetu zinabidi zitengemae ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta nuru ndani ya maisha yetu. Maisha ni mafupi. Leo tunasherehekea tuko hai, lakini kuna wenzetu wako kwenye sakara. Wakati sisi tunaelekea kuchinja, wenzetu wana roho zinawatoka. Tuishi kwenye rasilimali muda. Muda ndio huu. Mbona tunasali wazee? Wako wazee walikuwa vijana kama sisi, leo wamezeeka, hawawezi kila kitu. Nasi pia tutazeeka. Tuutumie ujana wetu vizuri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Uislamu ni dini ya kusaidia wengine. Uislamu ni dini wa kutatua matatizo ya wengine, na ndio maana ukichinja leo nyama inatakiwa wagawie wengine, ili watu wote kwa pamoja tufurahi kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja. Kama ni moto, kila mmoja uwashe nyumbani kwake. Na wale watakaochinja wasichinje kwa ajili ya kutononesha friji zao, maana kuna mtu ana friji anaweza akachinja ngamia akaingia wote, akawa ananyofoa tu nusu kilo nusu kilo mwaka mzima anakula, eti anaambiwa na huyo naye alichinja. Chinja, gawa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kile lilokuwa la kheri na atuondolee kile lilokuwa la shari. Allah subhanahu wa ta'ala atie nuru katika msala wetu huu, atupe afya iliyokuwa njema, atulinde na mahasidi, atulipe thawabu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie vijana wetu wastiki, waendelee kustiki kwenye dini. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mabinti zetu waendelee kujistiri na wamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba katika siku hii ya Eid, wale waliogombana wapatane, na wale waliotengana warudiane, na wale ambao wamegombana suluhu ishe. Ya Rabbi, tunakuomba tia nuru siku ya leo. Leo ni siku ya kuchinja. Yeyote atakayechinja, damu itakayemwagika iwe ni kafara ya madhambi yetu, iwe ni kafara ya makosa yetu. Tutengenezee mambo yetu, tutengenezee watoto wetu, tutengenezee wake zetu, tengeneza waume wao wake zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tuletee mvua iliyokuwa ya maana pale patakapohitajika kilimo. Ya Rabbi, watoto wetu wanasoma, wape elimu yenye manufaa. Ya Rabbi, kila mwenye shida aliyokuja hapa mtatulie shida yake, kila mwenye maradhi mponye maradhi yake. Utupe amani katika mkoa wetu, tupe amani ndani ya nchi yetu, wasimamishe viongozi wetu watuongoze katika njia iliyokuwa ya haki na sawabu, na umuongoze mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia, endelea kumsimamia. Ni mama Pekee ni mwanamke pekee anayeongoza wa Tanzania milioni 60, wa kiume kwa wa kike, watoto kwa wa kiume. Tunamwombea Allah kupitia mimbari hizi, msimamie kwa sababu anasimamia ya kwetu.
Hutuba nzuri kutoka kwa shehe wetu, na hutuba alhamdulillah imejitosheleza, imetuhusia mambo mengi kuhusiana na swala hii ya siku ya Idi. Kwa hiyo Allah atujalie katika Idi hii na mawaidha haya tuliyopewa, basi iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo vitatupelekea sisi kuwa wacha Mungu.
Wallahi kwa kweli hutuba ilifaana kwa kweli, na ilikuwa ina maudhui makubwa ambapo tunapaswa kuyafanyia kazi kwa yale aliyokuwa akiyasema. Shukrani.
Kwa jina naitwa Maulid Salum. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza sikukuu yetu hii ya Eid al-Hajj, na tunasihi tu tuhusiane kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufurahie kwa siku ya leo kuchinja, mwenye uwezo wa kuchinja achinje.
Leo ni siku ya kufurahi, na siku ya kufurahi na maana leo ni siku ya kichinjo, na kwamba Idi hii ni Idi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kumleta Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni sababu ya kwamba alikuwa amchinje mwanawe, lakini kwa sisi tumesuniwa sisi tukachinje wanyama. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa siku ya leo, na nawahusia ndugu zangu Waislamu kama leo ni siku ya kufurahi, na leo ndio siku ya kutembeleana na siku ya kuwatembelea watu mbalimbali, wagonjwa na mayatima mbalimbali, wajane, kwa ajili ya kwenda wote wafurahi siku ya Idi.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya